Cha kupoteza shilingi moja ikafahamika kwa mumewe, ilikuwa ni thamani ya kupoteza ndoa yake. Ndiyo maana Yesu anasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotelewa na moja asiyewasha taa akasafisha nyumba yote, akiipata sherehe kama kawaida? Halo, njooni wanawake msherekee pamoja nami. Mimi nisiyekuwa ninafaa, mimi mwanamke mbovu nisiyetunza familia, leo nimerudi kwenye hadhi yangu. Anasherekea. Ndio maana ukisoma Biblia ovyo utakurupuka na mafungu unakwenda nayo, unasema niko njia sahihi, kumbe umepotea. Na bado swali linajirudia, ni nani kati yenu? Lakini bado sentensi zinajirudia, akiisha kuipata anakusanya na kusherehekea. Halo? Sasa wakisha sherehekea, kumbe hata mbinguni na wanasherehekea. Sasa hebu ngoja kwanza. Matendo 1 fungu la 6 na la 7. Matendo sura ya kwanza fungu la 6 na la 7.
Biblia inasema,
Biblia inasema
basi walipokutanika
walipokutanika
wakamuuliza wakisema,
wakamuuliza wakisema, Bwana,
Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudisha Israeli ufalme?
wakati huu ndipo utakaporudisha ufalme kwa Israeli?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Baba hayo ameyaweka kwenye mamlaka yake mwenyewe. Wanafunzi wa Yesu wameisha plani, kila mmoja amefikiria namna bora ya kuona nitakuwa na nafasi kwenye ufalme wa Yesu. Maana wakati Yesu anazaliwa ni wakati ambapo utawala wa Kirumi uko kwenye madaraka. Na Yesu akisimama mara zote anasema, mimi ndimi mfalme wa Wayahudi. Halo? Hivi wewe akili inakujaje? Huyu si ndio mkombozi? Halo? Na kama ni mkombozi, acha niwe karibu na mkombozi. Akiingia madarakani naweza nikakumbukwa kwenye halo, na mimi niwe natembea na ST hiyo, unajua wewe L M size. Wakati wanapambana kurudishiwa ufalme, Yesu anapambana kutafuta kilichopotea. Kupitia mifano hii miwili anatuonyesha jinsi anavyopambana. Sasa hebu ngoja hivi twende vizuri tuelewane. Msomaji, rudi kwenye Luka 15
Fungu la 11.
fungu la 11, anasema akasema,
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
sasa huyu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Mdogo akaenda kwa baba na kumwambiaje?
Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Baba. Kwa maana nyingine anamuua baba. Maana urithi unatolewa ikiwa baba wazazi wamelala usingizi wa mauti. Anamuua makusudi, anamwambia baba, nipe sehemu ya mali inayofanya nini? Nayo niangukia. Msomaji soma, anasema
Akawagawia vitu vyake.
soma vizuri.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia.
Hata baada ya siku si nyingi,
Ngoja kwanza hapo. Akawagawia.
akawagawia vitu vyake.
Haya, twende. Ehe.
Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali,
mdogo akakusanya vyote akaenda nchi za mbali,
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
akatapanya mali zake huko.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokwisha kutumia vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile,
njaa ikaingia,
yeye naye akaanza kuhitaji.
yeye akaanza kuwa mhitaji. Weka pause. Hello. Kijana anamfuata baba, nipe sehemu inayoniangukia. Alipopewa akaona kukaa hapa nyumbani maisha ya kibwege. Wakati watu wanamwagilizia moyo, mimi nimekaa hapa ninapambana. Wakati watu wanaselebuka huko, mimi nimekaa hapa, kazi yangu ni Bwana asifiwe. Wakati wengine wote wanaona ulimwengu ulivyo na maana, mimi niko hapa tu na huyu mzee, na si ajabu kukikucha na Jumapili ndiyo hiyo, wakati ni wa Pasaka, mzee anasema twende shambani. Huyu mzee akili zake zimefyatuka, acha nibebe vya kwangu, maadamu ameisha nipatia, niondoke. Akakusanya safari moja baada ya nyingine, akaenda. Alipofika huko akakutana na wataalamu wa kula, wakaanza kupiga vitu. Halo, ukiwa navyo marafiki ni wengi, ila ukiwa hauna marafiki ni wachache. Wakaja wakapiga vitu, hela ikaisha, vitu vimeisha, na yeye akaanza kuwa mhitaji. Ngoja kwanza niseme hivi, pesa ya Tanzania, ile shilingi ya Tanzania ina thamani ukiwa Tanzania, ila pesa ya Tanzania haina thamani ukiwa nje za nchi, kama sio nchi za nje, ikiwemo na Marekani. Dola ya Tanzania, Tanzania tuna dola, shilingi. Nikuulize, dola moja ya Marekani ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania?
2345.
Na 45 kwenda 50. Hiyo ni thamani ya dola. Sasa tunajaribu kuwaza, una takribani dola 3,000 ambayo ukiweka kwenye approximate pesa ya Tanzania ni kama milioni 8 na pointi. Hello? Sasa mimi nakwambia una milioni 3 ya Tanzania, halafu unataka ukafanye matanuzi nchi ya Marekani. Sijui kama ninaanza kueleweka. Hello? Alipoondoka nayo ilikuwa na thamani, ila alipofika kwenye nchi ambayo ile pesa haina kazi, thamani yake ikashuka na ikawa ndogo. Leo tuko vijana wengi ambao tuko ndani ya kanisa, wengine tunaitwa Wakristo wazuri. Una thamani ukiwa nyumbani kwenu, ukiondoka nyumbani kwenu wewe hauna thamani. Sikia nikwambie, nyumbani kwenu baba atakukumbatia, mama atakukumbatia, lakini ukienda nje wako manyang'au huko, tena yako tayari kukutumia. Hayaoni ajabu, yanakutumia mbele na nyuma. Una thamani kwao.
Ya nyumbani, wewe hauna thamani yoyote, wewe si chochote, na matokeo yake ndiyo maana vijana wengi wanalia, wengi wanalalamika. Ukikutana nao huko, amenitelekeza, nina uzito wake, huna thamani kwake. Sasa mbona mmenuna? Hebu msomaji endelea kidogo, piga hatua.
Fungu la 14.
Fungu la 14.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile.
Njaa ikaingia katika nchi ile,
Yeye naye akaanza kuhitaji.
na yeye akawa muhitaji.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile,
Akakamatana na mwenyeji wa nchi ile,
naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
akampeleka. Alikimbia kazi ya shamba nyumbani, amekutana na mwenyeji wa nchi, kampeleka kwenye shamba na yeye. Alafu
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe,
njaa ni kali, anafanya kazi, chakula cha nguruwe akaanza kukitamani,
wala hapana mtu aliyempa kitu.
hamna aliyempa hata.
Alipozingatia moyoni mwake,
Akazingatia moyoni mwake, akasemaje?
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
Hebu sikiliza, kijana amezingatia, amegundua sina thamani huku niliko, siheshimiki kwa lolote. Halo, bora nirudi nyumbani. Akazingatia moyoni, akaanza ngojera. Sikiliza, mtunzi wa ngojera anaanza.
ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
Watumishi wa baba wangapi wanakula na kusaza men,
na mimi ninakufa kwa njaa.
alafu mimi hapa nina danja na njaa men.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia,
Nitaenda kwa baba, halafu nikifika ninaanza kumwaga mistari.
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
sistahili kuitwa mwana wako tena,
Hapo ndipo huwa kuna kimbelembele, wanaanza kusema shetani alinipitia. Baba, nimekosa, halafu
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
nifanye mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaanza safari. Mimi nampenda kijana, alipotea, halo, ila akili zimemuijia, alipozingatia tu akaamka, akaanza kwenda. Huyu aliweka neno la Mungu katika vitendo. Halo, wengi tunalisoma neno la Mungu na tumeliacha, tukibaki tukishangaa nalo, hatujawahi kufanya kwa vitendo. Akarauka akaenda kwa baba yake. Haya, twende. Akasemaje?
Alipokuwa angali mbali,
Alipokuwa ngali mbali,
baba yake alimuona, akamwonea huruma,
baba akamuona, akamwonea huruma.
akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Sikiliza, baba akakimbia, akaenda mbio, akamwangukia shingoni.
Yule mwana akamwambia,
Kijana akaanza ngojera, baba,
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Hebu subiri kwanza, sikiliza nikwambie. Yaani kijana ametoka na plani zote alizokwenda nazo, alisahau wakati baba asubuhi na jioni anaamka na kuangalia, mwanangu alielekea njia hii, halo, nitampataje? Asubuhi, mchana na jioni, baba yuko kutwa njiani akiangalia, nitamuona walau. Anapotokeza kwa mbali, baba anafurahia, anamuona kwa mbali, anakimbia, akifika anamwangukia shingoni. Kijana anaanza kumwaga sera, leo
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, mimi sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake,
Hivi baba alikuwa na muda wa kusikiliza anayoyasema? Baba hana muda wa kusikiliza ngonjera. Baba anafurahi amempata mwanaye. Baba anafurahi mwanaye amerejea zizini. Anafurahi. Baba anachokifanya ni jambo moja tu, anasemaje?
Nileteni upesi vazi lililo bora,
Leteni vazi lililo bora mkamvike, wekeni na pete kidoleni mwake, leteni ndama aliyenona mkamchinje, basi nasi tule na kufanya nini?
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Na kufurahi.
Sasa ngoja twende kidogo unielewe. Ndio nasema unabonyeza button ya pause. Nimeshabonyeza. Kijana anapotokea akiwa na ngonjera nyingi, anapoonekana tu, baba anamkimbilia, anamfunika, anamkumbatia, anasema leteni vazi lililo bora. Naomba nikwambie, kwa kitendo alichokifanya kijana alipoonekana katika jamii, maana alilazimika kumuua baba yake na mama yake ili aweze kurithi mali. Alistahili kupigwa na kuuawa. Akionekana akiwa ngali bado mbali, baba anamkimbilia, anamkumbatia, anasema leteni vazi, analetewa vazi. Kwa maana nyingine, baba anapomkumbatia anaweka wigo ambao wanajamii hawawezi kumpiga na kumuua. Halo? Na hivyo kwa kumkumbatia, ukipiga gongo litampiga baba, na hivyo huna namna ya kumuua. Namna pekee ni kusubiria ili baba akijiachia kutoka kwa mtoto, hapo ndipo tuweze kupiga na kumaliza. Lakini baba amekumbatia, anatoa maagizo, leteni vazi, mvikeni vazi, leteni na pete, mvisheni pete. Kwa maana nyingine anasema pete ni ishara ya mamlaka, nimemrudishia mamlaka yake. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mamlaka tukarudishiwa. Mimi na wewe tulipotea katika dhambi. Yesu akaja kututafuta. Ndiyo maana akala na watoza ushuru, akala na wadhambi. Mafarisayo walipomuona wakasema, huyu si anajiita mtakatifu? Alikuwa hivyo, lakini akaona kule kubaki na utakatifu haina maana, ni afadhali nikamtafute mwanadamu aliyeanguka katika dhambi, nikamtafute mwanadamu aliye katika uzinzi. Aliyestahili kufa milele ni mimi na wewe kwa sababu ya dhambi. Lakini Yesu akashuka, akatukumbatia, akatufunika na vazi la utukufu wake. Hata leo wewe na mimi tunajiona tuko sawa sawa. Ngoja nikwambie, ni Mungu ameamua kukufunika katika utukufu wake. Laiti kama angeondoka akakuacha mwenyewe, ungeshambuliwa na kufa. Ngoja nikwambie, wewe sio mjanja sana, wewe sio makini sana. Ulipokwenda kufanya uzinzi, ulipoingia kwenye ile loji, ulipoingia kwenye gesti, dhambi unayoifanya, na bado Mungu akakufunika na utukufu wake, ukatoka huko salama. Humu kanisani hatujui kama umewahi kufanya uzinzi. Halo, usifikiri ni mjanja, ni utukufu wa Mungu umekufunika. Ukifunikwa na utukufu wa Mungu, furahia kufunikwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ehe, msomaji, twende tumalizie.
Fungu la 24.
Ndio,
Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa
mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kushangilia. Wanashangilia kwa nini? Kwa sababu kijana amerejea nyumbani. Visa hivi vyote vitatu vinatufundisha mambo manne. Jambo la kwanza ni kupoteza. Tulipotea katika dhambi, Yesu akaja kututafuta mimi na wewe tutoke kwenye changamoto ya dhambi. Lakini jambo la pili ni kutafuta. Tunamuona mchungaji anakwenda kutafuta kondoo, tunamuona mama akitafuta shilingi. Yesu bado akaenda kutafuta. Baba kila siku alikuwa akikaa na kutafuta, kijana wangu nitampataje, nitamrudishaje katika himaya yangu? Ndivyo Yesu alivyohangaika akikutafuta wewe na mimi. Ngoja nikwambie, kijana aliondoka akaenda kutapanya mali ya mzazi wake. Ngoja nikukumbushe kidogo. Leo neno la Bwana linatuambiaje? Mwili wako ni hekalu la nani? Wala sio mali yako wewe. Aha. Kama ndivyo tunakubaliana. Kumbe ukisema uongo unatapanya mali ya Bwana. Kusema uongo ni kutapanya. Kama kusema uongo ni kutapanya, maana ninatumia mdomo ambayo ni mali ya Bwana. Hello? Vipi kufanya uzinzi? Ukifanya uzinzi ni kutapanya mali ya Bwana. Maana huo sio mwili wako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Swali lingeulizwa, wangapi tumetapanya mali za wazazi wetu? Kila mmoja angesema mimi sijawahi kutapanya. Maana ukiangalia kiukweli, ada hujawahi kula tangu umeanzishwa darasa la kwanza. Ukiangalia madaftari yote unatumia kwa uhakika mpaka yanaisha. Ukiangalia kalamu, hujawahi kupoteza kalamu, hujatapanya. Halo? Lakini je, vipi kwenye uzinzi? Halo? Habari gani juu ya masengenyo? Huko ni kutapanya mali ya Bwana. Sikiliza, ni gumu umepokea ndio, lakini kuto kurudisha zaka na sadaka, huko ni kutapanya mali ya nani? Sikiliza nikwambie, uliletwa hapa kwa ajili ya kusoma, na wewe umekaa kichekibobu. Maisha ya mtaani ndiyo ya kwako. Wewe kazi yako ni kubadilisha tu simu, usituzingue. Hata hivyo kasimu kenyewe umepambana na 1,300,000. Wenzako wana simu huko, akiiweka mezani ananunua Vicks. Na unajidai mjanja huko. Mwanangu, nenda huko shuleni kasome. Ndio muda wa kupita, mmekumbatiana jioni ile. Hata hivyo sio nyie. Inawezekana ni wale wa co-ed mzee. Vipi mkiwa mnatoka hapa mnaenda lecture theater zilizoko Humanity? Ile jioni jioni. Ha? Kipengele wawili wawili mmekumbatiana mnakwenda. Huko ni kutapanya mali ya Bwana. Kale kabonde ka Humanity, kama unataka kutokea ofisi za Wizara ya Ajira pale, humo pembeni humo mnamofanyaga mazoezi, mnakuta mmekaa wawili wawili. Huko ni kutapanya. Na Yesu anakuona tu. Na akikuangalia anakuzumu, anasema huyu mwanangu mpendwa ninamfanyaje sasa? Alistahili kupigwa mawe leo. Ngoja nikwambie wewe kijana, wewe furahia tu kukumbatia huyo binti, baba yake angekuwepo. Amesema hapa mzee wa kanisa kwenye somo maalum, baba wa Kikurya amekutuma vocha, alafu wewe ukaenda kanisani, ukirudi jioni miguu hakuna. Hebu fikiria baba yake angekuwepo, jinsi anavyopata tabu kulipia ada, jinsi anavyopata tabu kulipia karo. Tena wakati fulani tunampiga na kibumu kingine, unamwambia mzee, Hapa wakati tunafanya practical nimevunja nini inaitwa maabara, na mzee anakutumia tu, wala haoni shida. Baba, tunaenda study tour Iringa. Baba mzee anasema, oh mwanangu, Bwana akutangulie sana, anamimina mzigo tena. Unafurahia ukiangalia, baba imesoma, nashukuru. Tena wakati fulani umeshaanza matumizi ndio unampigia simu, baba niliipata. Kijana anafunikwa na utukufu wa Mungu. Leo mimi na wewe kila tunapotenda dhambi, Yesu anatufunika na utukufu wake, na ukionekana mbele za wenzio unaonekana kijana safi, mtanashati. Halo, waimbaji mpo na vile visauti vyenu vile, anakuja. Kila mmoja akikaa hapa anasema oh wow, tunakwenda mbinguni. Ila sio nyie waimbaji, ni wale wengine. Lakini anapopatikana sasa kijana amerejea nyumbani, baba amemkinga na utukufu wake, nini kinafanyika? Ni sherehe. Mwana ndama anaye sherehe nzuri, ng'ombe aliyenona anachinjwa. Halafu nini kinafuata? Msomaji endelee.
Fungu la 25. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba,
Mkubwa na yeye akaja.
na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba,
Alipokuja na kukaribia nyumba,
alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
akasikia nyimbo na machezo.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini?
Aha. Maana yeye ametoka shambani, alikuwa akipambana huko, akifika hapa anasikia ni nyimbo tu zinaimbwa. Nani kamwaga pombe yangu? Maana yake nini mambo haya?
Akamwambia,
Akamwambiaje?
ndugu yako amekuja
Ndugu yako amekuja, baba yako
na baba yako amemchinja ndama aliyenona,
ndama aliyenona, sio kangofa ngofa, aliyenona amechinjwa.
kwa sababu amempata tena yu mzima.
Halafu amempata ni mzima, akakasirika.
Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
Kwa nini?
Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Baba akatoka nje akamwambia,
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii,
Kijana naye akaanza kumwaga sera. Sikiliza mzee, katika wazee ambao ninawaheshimu duniani hapa ni wewe. Yaani mzee, kwa maagizo yako tangu umeanza kuyatoa mimi sijawahi kuyakataa. Ili kuanza kuthibitisha hilo, hebu sikia anachomimina sera sasa.
wala sijakosa amri yako wakati wowote,
Ni lini uliniambia niende shamba sijaenda?
lakini hujanipa mimi mwana mbuzi.
Ngoja ngoja kwanza, anaulizwa mzee, ni lini uliniambia niende shamba sijaenda? Mzee kimya. Mzee, lini uliniambia niende sokoni nipeleke maziwa sikuenda? Mzee zi. Halo? Hivi ni amri gani we mzee mimi nilikosa kwako? Mzee hamna. Aha.
Wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi
Wakati wowote. Hivi lini we mzee umenipa mimi walau kambuzi? Yaani acha yule mwanadamu aliyenona, mkambuzi tu kale kaliko choka choka,
nifanye furaha na rafiki zangu.
ili mimi niketi na masela hapa mwanangu, tunachoma nyama choma, tunamwagilizia moyo kidogo, tunapiga vitu. Lini mzee?
Lakini
Ngoja. Hivi kwa hoja ya kijana huyu alikuwa sahihi? Hakuwa sahihi? Kwa nini mzee unanifanyia hivi? Wewe una shida gani na mimi? Sasa sikiliza, mimi humo ndani kwako siendi. Tunataka kila mmoja awe na msimamo. Nataka nikuonyeshe sasa mimi hivyo na msimamo.
Soma msomaji.
Lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Ndio.
Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba,
Huyu sikia kwanza. Unajua nikiangalia wakati fulani movie fulani huwa zinanifurahisha. Huwa kama kuna vitu vinavyonifanya ninacheka na kutabasamu. Ni kweli inauma na ndivyo ilivyo. Yaani unajua hata mimi nahubiri hapa nasema, lakini ingia kwenye viatu vya kuwa mwanamume alafu una mke, ukamkuta mwanamke ana mwanaume mwingine. Ama ingia kwenye viatu vya mwanaume mwanamke ukamkuta mumeo ana mwanamke mwingine. Maneno huwa tunayasemaje? Hivi mimi ni wa kunifananisha na hiki kinyago chako? Mimi ulikosa nini kwangu hata uende kwa hiki kifalagosi chako? Ikiwa Mungu aliyetangaza katika uumbaji akasema aliwaumba mwanamke na mwanaume kwa mfano wa nani? Kwa nini usipate muda wa kutafakari na kujiuliza? Kijana anamuuliza baba yake kwa maswali mazito, niliwahi kukosa amri yoyote kwako? Hapana. Uliwahi kunituma nikakataa? Hapana. Hivi mimi na wewe nimekaa na wewe hapa, lini umeleta vitu vya maana kwamba na mimi nisherekee na hawa mafrendi zangu? Alafu mzee umenipotezea tu miaka yote. Unajua mimi nakuzumu tu mzee, usinichukulie poa. Alafu na yeye akaambiwaje sasa?
akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote,
Mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote,
na vyote nilivyo navyo ni vyako.
vyote nilivyo navyo ni vya kwako.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ilipaswa. Huyu alikuwa amekufa, amefufuka. Alikuwa amepotea, ameonekana. Kwa hiyo hivi vilivyopo vyote ni vya kwako. Alikuwa amekufa huyu na sasa amepatikana. Kati ya haya matatu, wanafunzi walipomwangalia Yesu akihusiana na wenye dhambi, wakasimama kwa ujasiri mwingi, wakasema, huyu anayesema ni mwana wa Mungu anakula na walevi, alikuja kushuka kunitafuta mimi na wewe tuliozama katika uongo. Yesu alishutumiwa na Mafarisayo, maana alibeba dhambi yangu nitakayoifanya kesho, kwa kusema ni Pasaka. Kesho unaenda kujiachia mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ila umemruhusu mvulana fulani aufanyie mazoezi. Yesu alishutumiwa. Unawezaje kula na hawa wenye dhambi? Unawezaje wewe uliye mtakatifu, wewe mwana wa Mungu, ushuke kiwango hiki cha kwenda kukaribiana na hawa ambao ni wasengenyaji? Yesu akasema, nalikuja kutafuta kilichopotea. Hawa 99 wako salama. Hii mali yote iliyoko hapa ni mali yako kijana wangu mkubwa, usiwe na mashaka. Ila tunasherehekea kwa sababu ya huyu mmoja aliyekuwa amepotea na sasa amepatikana. Alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Mbinguni kuna sherehe. Ikiwa mtu mmoja bila kujali ametoka katika ukoo gani, bila kujali ametoka katika dhehebu gani, ila ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbinguni kuna sherehe, kwa sababu Yesu akiwa mbinguni wakishindana katika hoja, wakati shetani anatafuta ukubwa, Yesu anamwelekeza iliyo ya kweli. Shetani akashindwa na madai yake, akatupwa duniani. Alipotupwa akaonekana kama umeme ukishuka kwa kasi. Kukawa na amani mbinguni, lakini ikatangazwa ole wa dunia, maana yule mshitaki wenu Ibilisi audanganyie ulimwengu ametupwa kwenu akiwa na ghadhabu nyingi na akijua na muda mchache, ili ya kwamba apate kutuangamiza mimi na wewe tuliosalia tunaomcha Bwana. Ngoja nikwambie leo shetani ameweka mizizi kila mahali. Ndiyo maana wale wanaoangalia kwenye mitandao, kuna wakati mwingine watasema hizi ni haki za binadamu. Mwanaume kuolewa na mwanaume mwenzio, hivyo una adabu? Mwanamke unaoa mwanamke mwenzio, halafu unasimama mbele ya watu. Leo sikia nikwambie, yule mtu nafurahi, maana bado kuna vyoo vya aina mbili vya wanaume na wanawake. Halo, ukienda huko kwingine wameshachanganyikiwa ulimwengu huo mwingine. Vyoo viko vya aina tatu: vyoo vya wanaume, vya wanawake na wale wa sio kuelewa jinsia yao. Sasa niulize humu kati yenu nani haelewi jinsia yake? Yaani wewe uliyeko hapo unayeniangalia, unayenisikiliza, wewe hauelewi jinsia yako? Mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzie, halafu mkienda inakuwaje sasa? Leo Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Alipoangalia akasema, ole wa dunia, mshitaki wenu ametupwa, ana ghadhabu nyingi, anajua ana muda mchache, lengo ni kudanganya ulimwengu. Kama kweli wewe ni mwanaume wa shoka, simama na mwanaume mwenzako uanze kumtongoza ili aelewe hizo sera zako. Badala yake wanakimbilia kwa watoto wadogo wasiokuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Leo ulimwengu uliochanganyikiwa. Yesu alikuja kuona ya kwamba wale walioko katika ulimwengu, japo wanaishi ulimwenguni, wao sio wa ulimwengu, hawatafanana na wa ulimwengu. Ila leo tunajilazimisha tufanane na ulimwengu. Tunafanana kwa namna gani? Naomba nikuulize, mavazi tunayovaa yakoje? Vipi ile inaitwa kata? Basi walifupisha neno ke. Huko Ulaya ni kitu cha kawaida mtu akisha kuwa namna hiyo, halo, wanakuja wanabeba tu wanapiga huku kwenye makalio twende, maana ni biashara. Ila sisi huku Afrika na sisi tukaiga tu tusiokuwa na akili. Na mimi nimevaa kata kei. Anatembea kama inataka kushuka nguo yote. Naona jiona huko sawa sawa. Sikia. Yesu alikuja kukutafuta wewe ambaye ukivaa nguo unataka kutuonyesha ya kwamba una matiti. Na nisamehe kama lugha ni ngumu, lakini ndio uhalisia. Hivyo unataka kumdanganya nani ambaye hana matiti? Kila mmoja anayo, ila yaliwekwa kwa sababu ya kwako yakawa makubwa ili yatoe chakula. Wewe umeamua kuvaa na kubaki nayo hapo, unataka kujiona wewe mjanja sana. Ukitembea hapa unatutishia wote hapa. Unataka umuonyeshe nani? Kijana alitapanya mahali. Unajua, ikiwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu na kesho ni Pasaka, tutafurahia kufufuka kwa Yesu.
Yesu alipofufuka ndani yetu, maisha yako yatabadilika, hayatabaki kama jinsi yalivyo. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamefanya nini?
Yamepita.
Hivi mbona bado unapaka kucha rangi kama Kristo yuko ndani yako? Mbona bado unamkosoa Mungu kwenye uumbaji aliposema tazama ni njema sana, na wewe akakuruhusu ukazaliwa Afrika?